Yes, mambo vipi? Habari za wakati huu, karibu sana Mpenja TV. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Albert Mringo. Leo ni naye kocha wa magolikipa huyu Razak Siwa, miongoni mwa makocha ambao wamekuwa wamefanya vizuri sana hapa nyumbani Tanzania, lakini hata nchini Kenya akijulikana kama mwalimu wa magolikipa wa mpira kweli kweli. Karibu sana tuzungumze na Razak Siwa. Mwalimu, habari?
Nzuri sana, nashukuru sana kwa Mungu.
Kwema?
Kwema sana.
Mwalimu, tuzungumze kwanza kuhusu eneo la goalkeeping, na nikipenda sana kukufahamu wewe. Hapa Tanzania umefanya kazi vizuri sana na Yanga, tumeona matunda. Niambie huko Kenya, na siri ya kufanya vizuri hivi mpaka kupata nafasi kuviwakilisha vilabu vikubwa iko wapi?
Nafikiri kitu cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, na kitu kikubwa nafikiri ni bidii. Bidii unakuwa nayo na kusoma kumenisaidia sana, na ndio nikasema namshukuru Mungu kwa sababu leseni yangu kubwa ambayo nimeisoma ilikuwa ni ya FIFA ambayo ilisomwa South Africa, ambayo ni Congress ya Africa ambayo ilifanywa kila nchi ilitakana mtu mmoja. So kwa Kenya nikachaguliwa nikaenda kusoma hiyo license ya FIFA na mbali hizi ndogo ndogo ambazo umezisoma. So kwamba namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana.
Niambie mwalimu, ili golikipa awe full package golikipa aitwe huu ni mlinda mlango mzuri, mlinda mlango wa viwango kabisa, anatakiwa awe na sifa gani?
Nafikiri goalkeeping ni eneo moja ambalo ni sensitive sana, ambao ni gumu, lakini watu wengi wanachukulia tu rahisi. Unajua afadhali uwe na timu mbovu lakini uwe na kipa mzuri kuliko kuwa na timu nzuri lakini ina kipa mbovu. Yaani anytime anaweza kukuliza. Wewe unasubiri labda dakika za majeruhi zimeisha, anafanya blunder mwaka na kuua. So nafikiri ni eneo moja sensitive sana. Na unaona afadhali ukose assistant coach lakini upate goalkeeper coach. Kwa sababu ni very important sana kwa ile eneo. Kwa sababu ile ni nakuwa ni kama wewe ni head coach wa department. Unaona? Kwa sababu hata head coach wa timu huwa anakuangalia wewe. Na kipa anapofanya blunder yeye anakuangalia wewe, angalia yule kipa. Kwa hiyo ni eneo moja gumu sana kuliko kujiwekeza tu kuonekana kama huyu kipa nini nini, lakini ni eneo moja gumu sana ambalo nataka kwanza umakini, nataka kwanza mazoezi ya maana, na kwanza mpira kila siku unabadilika. Tulivyofundishwa sisi na tunavyofundisha sisi sasa hivi ni tofauti. So ni kwamba inataka elimu ya juu sana mpaka ujue huyu ni kipa mzuri na kuna talent gani. Unaweza pata kipa kweli kwa klabu nyingine sio mzuri sana, lakini unajua akipata mafunzo fulani anaweza kaprove. Kwa hiyo ni eneo moja ambalo nataka umakini sana.
Ili awe mlinda mlango mzuri anahitaji awe mrefu, anahitaji awe na akili timamu, ama anahitaji kitu gani hasa mpaka tuweze kumchagua huyu anaweza kadaka Yanga, kadaka Simba, kadaka timu ya taifa?
Okay, urefu na advantage, lakini pia wako makipa wengi wafupi wanafanya vizuri kulingana na training wanazopewa. Wewe ushajua wazi kipa wangu huyu ni mfupi. So kuna training ambazo zinafanywa ili anaweza kufuata mipira ya juu hata kuliko warefu. So advantage ya goalkeeper mrefu ipo, lakini wako makipa wafupi ambao wanafanya vizuri. So nafikiri mimi naweza kusema siwezi nikachagua kipa mrefu wala kipa mfupi. Inategemea ile reaction zake ambavyo anazifanya.
Okay, kwa goalkeeping is all about reaction, namna ambavyo mtu ana.
Yeah, ni reaction, na hizo reaction hawezi kuzipata, lazima uwe unafanya training through training. Unaona, unamkuza, unamkuza, unamkuza mpaka ile reaction ikiingia kwa mwili, unapata goalkeeper yuko vizuri sana. Ndio that is why unaweza kuona kipa sehemu fulani, lakini ukasema yule nikiwa naye atakuwa kipa mzuri, kwa sababu either labda mwalimu ambaye yuko naye hana mafunzo yale ya kitaaluma zaidi, ukasema yule nikimvuta kwangu anaweza akanisaidia sana. So ziko vitu kama hizo ambazo unaweza ziona. Kwa hiyo talent zipo nyingi tu.
Niambie mwalimu, umemfundisha Djigui Diarra huyo wa Yanga na wewe ndo umempika na unaondoka Yanga ana clean sheets 10 kama sio 9, umempika vizuri mpaka leo hii watu wanamuona na wengi wanasema anaweza akawa golikipa bora wa mashindano ya ligi ya NBC. Niambie, ni mtu wa aina gani Diarra tangu unampokea Yanga na unafanya naye kazi?
Ni Diarra ni kipa mzuri, na kitu pia kinamsaidia sana ni discipline. Unajua discipline ndio very important sana Hizi training zote tunazozifanya, kama sio mchezaji wa ndani wala sio goalkeeper, bila kuwa na discipline kitu yoyote haiwezi nyooka, kwa sababu lazima uende mazoezi in time, lazima umuelewe kocha anataka nini, lazima uelewe kama kocha mbinu gani anataka, yani vitu ambavyo unamuelezea vyote anaviweka akilini. So discipline ndio kila kitu. So kitu kama hicho kinachangia yeye kufanya vizuri. Nimekuwa naye ni kipa anajitolea, ni kipa ana ambition, ni kwamba anataka kuprove. Anapofanya makosa wewe mwenyewe unajua kama kweli huyu kipa amefanya makosa. So ni vitu ambavyo hata wewe mwalimu vinakupa changamoto. Kuna watu wanafanya makosa na hata hawezi kujali, lakini kuna mtu anafanya makosa through training, through match, ana regret, anakufuata coach, ile ilikuwa bahati mbaya, lakini tarekebisha, na kweli baadaye kwenye training unamuona anavyofanya. So ni kipa mzuri.
Miongoni mwa vitu ambavyo unaweza ukamsifu Diarra ni vipi uwanjani?
Kwanza anakuwa active throughout the match, na hiyo ndio very important. Unakuwa active throughout the match na unakuwa on toes. Unakuta makipa wengi boli ikiwa kule mbele basi ana relax, kwa inaweza kupigiwa hata from anywhere ikawa, lakini ukiwa boli iko mahali unakuwa active, unaongea na watu, unaongea na nini, anajua kucheza mipira chini, unaona hata unaona improvement. Watu kwanza walikuwa wakicomplain kama hawezi kufuata cross, lakini na imani kwa kiwango kikubwa ambacho nimekuwa nayo aliprove, kwa sababu mimi nimecheza wakati naondoka Yanga nilikuwa na mechi 13 na nilikuwa nimepiga clean sheet 10.
Ndio.
Unaona, clean sheet 10. So kwa sasa kwa si jambo dogo.
Sio jambo dogo. Yeah.
So nafikiri ni kitu cha mwendelezo. Nimeondoka tu na mwingine aliyekuja pale anafuatilia, lakini unaweza tu kucompare kiwango alichokuwa nacho mwanzo na sasa hivi, wewe mwenyewe unaona tu jinsi ambavyo alivyokuwa.
Yes, mwalimu pia Yanga wana golikipa namba 2 Abu Talib Msheri, golikipa ambaye nimeambiwa huyu alikuwa chaguo la Razak Siwa. Razak Siwa ndio aliappoint bwana mtaka Msheri aje hapa Yanga, na amekuja na hivi sasa ameitwa timu ya taifa, ingalikuwa ni golikipa namba 2. Niambie uliona nini kwa Msheri, na mwalimu wa timu ya taifa amemwita Msheri, ameonaje jicho lake kwenda kwenye nafasi ya golikipa namba 2 na kuacha wengine ambao wanashika namba 1 kwenye timu zao?
Mimi tu kitu kimoja na hasa sana vilabu ama head coach wa vilabu sana wawe wana concede goalkeeper coach kwa appointing ya goalkeeper kuja kwa club. Hii huwa inasaidia sana, kwa sababu mtu especially mtu kama mimi siwezi nikasema ati najisifu. Kwanza nimesoma vizuri especially mambo ya goalkeeping from low to high. Unaona, nimekuwa na makipa nimepitia kituo kimoja German cha magolkipa hawa vijana under 17, under 20. Nilienda kule mwezi mmoja na siku 10. Kwa hiyo nimelearn mengi sana ambao naona from the goalkeeping. So mara nyingi sana na wahasi sana wakati unafanya selection ya goalkeeping, jaribu kumvuta goalkeeper coach na ujaribu kudiscuss naye. Coach Nabi hicho ni kitu anakuwa nacho, tulidiscuss mimi na yeye, na mimi mwenyewe nilimpoint Msheli, na nimepoint Msheli sio kakaangu wala sio nani, lakini mimi naona jicho la mbali kama kuna mchezaji ukimpick from mbali ukimleta karibu anaweza piki. Na nafikiri chaguo lile mimi nimelichagua, lakini limekuwa sahihi nafikiri kwa wanayanga karibu wote. Naona hata kochi mwenyewe alikuwa hamjui vizuri, lakini nafikiri alipiga 100% kwa sababu ya nini? Ya vile naona. Na kila mechi mimi sio kwa ati nilikuwa Yanga ama niko tu Tanzania, hata sasa hivi niko timu ya vijana under 20, lakini kila mechi mimi hainipiti.
Ndio.
Naona kwenye TV. So kupointi mtu na kumleta karibu na kumfundisha kwangu inakuwa rahisi sana kabisa kuliko kuletewa mtu from nowhere, kidogo inasumbua.
Okay. Ubora wa Msheri uko wapi?
Msheli ni kipa mzuri, kwanza ni kipa kijana. Okay, ni kitu ambacho kwanza ubora wa Msheli, yuko active. Okay, binadamu yoyote hayuko kamili, kuna makosa ambayo yapo, lakini unajua nilimpoint akija pale najua yale makosa naweza kuyasahihisha bila tatizo, despite sikuwa naye muda mrefu. Lakini kitu cha kwanza ambacho alifika tu Yanga, nilimwambia mimi kitu cha kwanza nataka nihakikishe kama nakupeleka timu ya taifa.
Hichi ndio the first step. Alafu another step itafuata. Wakati Diarra alipoenda Africa Cup of Nations, nilimwambia hizi mechi tumia kigezo cha kuonekana kama wewe uko fit na uende timu ya taifa. Na kwa pia Mungu na mtume wake, nafikiri malengo hayo tayari yashaanza kutimia. So unaweza kupoint mtu akakuletea good results, ni mfano kama huu ambao nakwambia. Yes.
Katika nafasi ya golikipa wengi wanaamini kwamba huu ni mchezaji ambaye anaweza kuanzisha mashambulizi na akazuia mashambulizi. Kwa Mshery ikoje hii kwenye kuanzisha mashambulizi, kucheza mipira ya chini, kuongea na wachezaji wenzake? Ni mtu wa aina gani katika majukumu haya?
Yuko very active, very active. Yani tuseme tu Diarra na more experience kuliko Mshery, lakini Mshery yuko very active, anaweza kucheza hizo na hizo ball. Okay, kuna makosa madogo madogo yapo na ni vitu vya kawaida, na sisi walimu tumeletwa kwa vilabu kwa sababu akifanya makosa mrekebishe. So ni makosa, anao makosa ya kawaida tu ya kiuchezaji, lakini kimimi ningesema labda yuko pale, siwezi nikasema kwa sababu siko mimi pale, lakini nadhani ningekuwa naye pale zaidi angepiga big step than national team kabisa.
Okay. Sawa mwalimu, pia tuzungumze hapa Tanzania magolikipa wawili wanatajwa sana. Golikipa wa Simba Aishi Salum Manula ambaye amekuwa golikipa bora wa misimu kadhaa iliyopita na Djigui Diarra huyu raia wa Mali ambaye anachezea Yanga. Niambie, katika kutimiza majukumu yao ubora wa Aishi Manula na ubora wa Diarra uko wapi?
Nafikiri mtu yoyote, especially me as a coach, natamani sana kuwa na magolikipa wazuri kwenye timu yangu sana, na especially unaweza ukaanzia chini, lakini nikiwa mfano klabu, mfano Yanga, Simba, Azam, Mtibwa, nani, una appreciate kupata makipa wazuri ili upate competition. Sasa competition imekuwa ni nzuri kwa sababu kila mmoja yuko na klabu yake na kila mmoja yuko kwenye klabu yake, lakini ana fight kuleta competition. Je, kila mmoja yuko kwenye klabu yake, kuna competition. Je, wangekuwa pamoja, kungekuwa competition gani?
Ingekuwa kubwa.
So napenda sana mimi competition. Ama kipa ni wakipa wazuri, kusema tu ule ukweli. Aishi ni kipa mzuri sana. Unaona, na ameget more experience from his tournament za Africa. Unaona alivyo baada ya miaka 4 ambayo yote amekuwa throughout kwa tournament za Africa, amebadilika. Kwa sababu unaweza kuwa muoga mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu tayari ushaanza kugain. Unaona, so kidogo hii pia imemsaidia sana kuwa imara. So kimimi naweza sema wote ni makipa wazuri na appreciate mimi kufanya nao kazi, kwa sababu ni makipa ambao hata wewe mwalimu ukiwa nao unaweza ringia kama hawa ni makipa wazuri, unaweza kuwaleta karibu. That is why ndo naona kuna makipa kama nasema Diarra, kuna kipa kama Manula, kuna kipa kama Kakolanya, kuna kipa kama Mshery, unaona kuna kipa kama huyu Waruvu Makaka, unaona kuna kipa, unaona kuna makipa ambao wako wazuri, unaweza kuangalia despite kuna makosa fulani, na wengine ambao pia labda majina siwajui lakini hawajua kuwaona.
Makaka, Mohamed Makaka.
Ni makipa, kuna makipa wazuri ambao unajua wazi hawa mimi nikiwa nao kiasi cha miezi ama mwezi, hata mwaka, ni makipa ambao wataleta results.
Niambie Aishi Manula mwalimu, unavyomuona ubora wake uko wapi? Strength zake, nataka kufahamu namna ambavyo Aishi Manula anawazidi magolikipa wengine.
Aishi Manula ni kipa mzuri, na kama nilivyotangulia nikakwambia kama kimimi, yani mimi ni mwalimu na especially okay, naweza kusema labda mimi Mkenya sichagui ile kwamba ati kwa sababu labda niko Yanga ama niko Mtibwa ama niko Simba niseme na favor. Mimi ni kama vile watu wanasema mimi ni mfanyaji kazi, unaweza fanya kazi mahali popote. Unaona, unaweza toka hapa na ukaingia hapa na ukafanya kazi kama kawaida. Hawezi kuchagua kama mimi ni mtu wa hapa permanent ama ni mtu wa hapa permanent. Au kusema kweli, Manula ni kipa mzuri na ana get competition nzuri kwa sababu yuko reserve, ambaye ni yuko reserve Kakolanya pia naye ni kipa mzuri. So unaona competition inakuwa nzuri. Na unaona kama mfano pia Yanga, unaona sasa Diarra anajua wazi lazima nipambane kwa sababu yuko chini yangu pia naye yuko ni mzuri. Sasa unaweza pata tu klabu kipa number 1 ni mzuri lakini number 2, number 3 wote bure. Sasa Huyu kipa namba 1 hawezi kupata competition nzuri. So naweza sema ni kipa mzuri kwa sababu namba 2 yake ambaye ni Kakolanya ni pia ni kipa mzuri. So kuna get competition na hiyo ndio football ambayo inatakikana. Yes.
Mwalimu, nikuulize swali hapa la kukuchokoza. Ukiwa kwenye timu moja unaye Manula na unaye Diarra, unahitaji uanze na mmoja hapa, utamchukua yupi?
Wote ni wazuri na mimi nitategemea through my training, kwa sababu hao kwa sasa hivi wote wana walimu wao. Sasa nikiwa nao pale nitajua huyu anakuwa mzuri kwa aina gani na huyu anakuwa mzuri kwa aina gani. Kuna siku moja nilikuwa timu ya taifa ya Kenya, tulienda Malaysia kucheza na timu ya taifa Malaysia, lakini nilikuwa na makipa wawili, lakini mmoja anaitwa Okelo, mmoja anaitwa Oburu. Wakati tulipokuwa kwa training, coach yeye alikuwa anajua goalkeeper namba 1 ni Okelo na coach Mjerumani anaitwa Anton Hey. So akasema my choice ni Okelo. Lakini nikamwambia sawa, nitakujibu baada ya training. Kwa hiyo tumefanya training, kesho tunacheza. Kwa hiyo tukapiga training, tukapiga training, tukapiga training, alafu nikamfuata coach. Nikamwambia coach, kwa kesho usimchezeshe Okelo, mchezeshe Oburu. Ananiambia kwa nini? Namwambia mimi nimeona through my training. So ni kweli nikafanya hivyo na coach yule alikuwa hawezi kunipinga, akanikubalia. Kipa wangu alikuwa man of the match. So unaona? So kwa hao wawili wote ni wazuri. So mimi nitawajudge through my training. Ndio mimi nitajudge huyu ataanza na huyu ataanza, lakini kusema kweli ni makipa wazuri ambao unaweza kujivunia kufanya nao kazi.
Unaamini Diarra atakuwa golikipa bora msimu huu kwa namba ambazo anazo, clean sheets zaidi ya 14?
Sisi Kenya tunaangalia kipa anayekuwa na clean sheet nyingi Kenya ndio anakuwa kipa bora. So uweze elewa maswala ya TFF ama wanaowachagua jinsi ambavyo wanafanya, lakini
Na hapa pia ipo hivyo.
kisisi huwa tunafanya hivyo sana, kama kwa sababu kuna wakati mmoja nimekuwa na Faruku karibu miaka 3, so yote nikaipiga clean sheet naye.
Okay.
So unaona, yote nikapiga naye clean sheet, unaona nyingi, moja 21, mwaka wa pili 18 nikiwa Kenya 18, ndio mwaka unaofuata akachukuliwa Yanga, na kule Kenya akawa kipa bora.
Ikiwa Kenya hiyo.
So hivyo ndio ninavyojua, lakini unaweza ona kila kitu kina utaratibu wake.
Ukipata nafasi ya kumshauri Diarra au Manula, utawashauri waongeze nini?
Ongeza bidii na discipline ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na kila unapojiona mzuri usijione mzuri, jaribu kuongeza bidii ili makusudi uweze kusonga mbele. Na ndio that is why kulifanywa Congress ya makoch Africa, kwa nini hatuna magolikipa Europe? So unaona, nafikiri hii ndio ilifanywa Congress ambayo ilifanywa more than 2 weeks ambao watu walifanya kule, mimi nikiwa moja wapo. So naweza sema wafanye bidii zaidi ili wafikie malengo ambayo yanatakikana. Diarra akisonga mbele, Manula akisonga mbele, kama mwalimu unajivunia kwa sababu ni watu. Mshele akisonga mbele, Kakolanya akisonga mbele, nani akisonga mbele mwingine, unajivunia sio tu kwa nchi, hata kwa walimu ambao wamepitia mikononi mwake ama amemfundisha mtu anakuwa na furaha. Na pia nao wasibweteke, wajaribu kupata idea fulani fulani ambazo zitaweza kuwasaidia. Na hakuna siri yoyote ya football. Siri ya football ni training. Usidanganywe na mtu yoyote. Ukipiga training vizuri kwenye mazoezi, utacheza vizuri kwenye mechi. Usiniambie kwenye mazoezi ufanye vizuri, kwenye mechi uperform, haiwezekani. Na hizi vilabu vya Simba na Yanga vinaleta hamasa ya kuwa mtu lazima ajitume na kufanya kazi.
Mwalimu, mimi nikushukuru sana.
Bana, mimi nashukuru sana na tuzidi kuwasiliana kama hivi, na lakini tu kitu ambacho naweza ku advise, goalkeeping ni eneo moja muhimu sana, na wengi wao sisi makochi tuko na ile, kwa sababu mimi nilikuwa goalkeeper, basi mimi nitakuwa mimi ni coach mzuri. Urongo, lazima tu learn, lazima mimi nimecheza lakini nasoma na bado nasoma mpaka hivi. Unaona, sio ati mpaka kuwe na kozi, nasoma mitandaoni, Naingia hapa nawasiliana labda na mtu aliye mbali. Kuna wakati tulienda Uturuki nafikiri na Yanga, nilikutana na goalkeeper coach wa Bayer Leverkusen kule, na alituona kweli tukitrain, na manager Fize aliwahi kunikutanisha naye, tuliongea vizuri, na kama mtu kama mimi, mfano mtu kama huyo anaweza kuongea naye na kupata idea na kusaidiana. Kwa hiyo hata hawa makipa ambao ni wazuri kwetu lazima wapate idea zaidi ili wawe wazuri zaidi, kwa sababu idea ya huyu na idea ya huyu, alafu ukipata ile ya mwalimu wako utasonga tu mbali. So hiyo ndio malengo. Niko Tanzania na hata nchini kwangu na makipa ambao nimefundisha mpaka sasa hivi wako Europe. Unaona, ni makipa ambao nimewafundisha mpaka sasa hivi wako kwenye competition. Kwa hiyo kusema tu ile kweli, ninamshukuru Mungu sijafanya kazi mahali popote nikafeli. Na sijaanza na Yanga mwanzo mimi nikafeli. Mwaka jana nilikuja na Yanga ligi ikiwa katikati, tumemaliza namba 2. Unaona, lakini mwaka yote ambayo mimi nimekuwa Yanga zaidi ya miaka 4 ama 5 nimechukua ubingwa kwa sababu nimeanza nayo from grassroots. Kama sasa hivi inafikia pale, nimetoka pale, lakini angalia pale ilipo. Lakini hakuna hata mwaka mmoja ambao nimeanza nao ligi na start nikafail. Hakuna. Hakuna. Miaka yote ambayo nimekuwa hapa mimi nimechukua ubingwa. Na hata huu ni vile tu huwezi elewa kitu gani kilitokea ama nini kimetokea, kwa sababu nilikuwa na clean sheet 13, clean sheet 10, nimecheza mechi 13, lakini nikatolea. Huwezi elewa ni kitu gani kilipita, kwa sababu ki clean sheet ilikuwa naongoza already, ki performance ilikuwa naongoza. Kwa hiyo siwezi nikaelewa ambacho kitu kilipitia, lakini kimimi si give up. Si give up. Nimekuja hapa kwa vijana, na pia vijana kwa sasa hivi ukiwaona already moja yuko tayari timu ya kubwa kule Yanga, ameappointiwa anafanya mazoezi. Kwa si give up. Hata hapo vijana wana enjoy, wanafanya mazoezi ya kisasa, wanafurahika. Hata siku moja uone kipa kimisi mazoezi kwa sababu wanataka wapate idea. So mimi si give up na nia ya kusonga mbele. Hata kama nimetoka pale nimefanya vile, mimi si give up, this is my job. So nafikiri next year ama lini unaweza sikia nimepiga bonge la shift. Hivi ni vitu vya kawaida. So unaona, na nimetulia hapa under 20 sio ati kwa ujanja wangu ama nini, imani yangu, naheshimu mkataba wangu. Haukuwa vile, lakini nimekubali kufanya kazi kwa sababu wale vijana ambao nawafundisha wanajitolea na wanakubali. So niko hapa kwa kuangalia mbele, siko hapa kwa sababu niko under 20. Naweza toka under 20 na nikapiga bonge la shift kubwa kuliko nikiwa timu kubwa. So nina imani kabisa nafanya kazi yangu vizuri na Mungu atanijalia, nitasonga mbele inshallah.
Inshallah.
Asante.
Yes, ni mwalimu Razak Siwa, mwalimu wa nafasi ya goalkeeper ama goalkeeping coach. Tumesikia kile ambacho amekizungumza. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, sina lingine la ziada. Mwenzangu ni Albert Mringo. Sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi nyumbani Tanzania, Mapembelo Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania, Robi Sportswear, Vunja Bei pamoja na GF Trucks and Equipment Limited pamoja na iCare Technology ndio wadhamini wetu pia. Mpaka wakati mwingine, Mpenja TV tunazungumza michezo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!